Bibiano. Oh, Bibiano. Ai mama. Oh, Bibiano. Oh, Bibiano.
Mke wangu, nikuache vipi sasa mke wangu?
We niache, naomba uniache. Oh, Bibiano. Oh, Bibiano. Ai, oh, Bibiano.
Mke wangu, kitu gani sasa hicho unafanya?
We nini? Bwana we, hebu tuliza kishundu huko. Mie huyu kaka kashanchanganya hivyo na Viviani.
Halo. Dogo, usinilegezee jicho, usinilegezee jicho kwa namna hiyo. Nimekupa muda mwingi wa kuenjoy na familia yangu, inatosha hiyo. Hadi inafika mahali unamwimbisha mke wangu Viviani, inatosha sana hiyo bwana mdogo. Get out of my house.
Agera auti aende wapi mme wangu? Mwache mkaka wa watu jamani.
Halo, mke wangu ushaanza kumtamani huyu mpuzi, eh? Ushaanza kufall in love mke wangu.
Sio hivyo.
We dogo we, mimi sitaogopa kwamba wewe ni katili kiasi gani, mchawi, sijui mnyang'indo, lakini hapa ndani kwangu utatoka. Toka nje.
Sasa atoke kwa kosa gani mme wangu? Kijana wa watu ni mpole, anajua kuburudisha. Toka aanze kuimba na mimi hapa nimekuwa na furaha. Yaani siku yangu leo naona inaenda vizuri kwa ajili yake. Sasa kwa nini aondoke? Mimi kwa kweli sipo tayari kuona huyu kijana wa watu anaondoka. Na huo uchawi mimi sijauona. Sio mchawi huyu wala nini, sijauona huo uchawi.
Alo.
Usiseme alo mme wangu, huyu kijana wa watu anajua kunikonga nyoyo kwa kweli. Hana shida yoyote. Muulize hata kijana wako Sadi. Eti Sadi, unamuonaje huyu kaka wa watu?
Anatia kelele huyo.
Akanako ushambenga tupu. Hebu toka hapa.
Aondoke bwana huyo.
Ah, utaondoka wewe. Nakwambia utaondoka wewe, huyu kaka wa watu anabaki hapa.
Mke wangu, unajua kitu usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mimi ndo namfahamu vizuri huyo bwana mdogo. Na wakati nakuja naye hapa nyumbani, we mwenyewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kugomba na kukataza vikubwa kwamba huyu kijana aondoke. Sasa sijui ni kitu gani kinafanya sasa hivi hautaki huyu kijana aondoke.
Konga nyoyo ya Viviani.
Konga nyoyo ya nini bwana? Hiyo Viviani wewe ndio inakuchanganya akili kiasi cha kuruhusu mchawi abaki nyumbani.
Mme wangu, huyu kaka wa watu sio mchawi.
Sio mchawi, unamjua huyu wewe mke wangu? Kijana huyu ni mchawi, nimekwambia ameingia kwenye gari yangu kichawi, ameng'ang'aniza nimlete nyumbani kwangu kichawi chawi, ni mchawi mkubwa huyu. Sitaki kumuona hapa. Atoke.
Eti bi mkubwa nitoke? Hata usitoke tamu yangu.
Asitoke kwa ishu gani wewe? Hebu nyanyuka uondoke. Usinitolee macho, nyanyuka uondoke.
Sikiliza afande, nyumbani kwetu sisi hatuna sofa kama hizi. Kuna vile viti vya mshigamo vile wazungu wanaita traditional chair. Sasa mimi siwezi kuondoka hapa nikaacha sofa kwa kishua eti nirudi nyumbani. I can't get out of here.
Eti I can't get out. Hicho Kiingereza au futa? Unaongea Kiingereza kama umefyatika dictionary kwenye kishundu? Mimi sikuelewi bwana mdogo. Toka nje, nimekwambia toka nje. Get out of my house.
Mr. Afande, talk with your wife. Kama atakubali mimi niondoke, nitaondoka. Lakini kama atakataa, I will never get out of here forever. Usinitolee macho afande, ongea na mke wako. Akikubali mimi niondoke, nitaondoka. Lakini akikataa, I will be a part of your family.
Mke wangu, najua unafahamu fika namna ninavyokupenda. Nakupenda sana mke wangu. Sasa kama unaijua thamani ya upendo wangu kwako, na kuomba chonde chonde, mwambie huyu kijana aondoke.
Mama, mimi mwenyewe nakupenda sana mama yangu. Sasa kama na wewe kweli una upendo wa dhati kwa mwanao, na kuomba chonde chonde. Huyu jamaa mimi sijaridhia kabisa kumuona anaendelea kubaki hapa. Mwambie aondoke.
Kitundu, nifungulie mlango we.
Tulia superstar.
Sitaki ustaa, mimi siutaki. Sasa unaniacha huku ndani na PDD, mimi nimekuwa sukari yao.
Acha uoga.
Nimekitunza we, sitaki mimi.
Mimi geti sikufungulii bro, kwa sababu toka mwanzo mimi nakuuliza, oya mwanangu, unataka kwenda kwa PDD ukaitikia eh. Unataka kuwa star, superstar, famous ukasema eh. Haya, sasa hivi nimekuleta kwa PDD unaniambia tena nikufungulie geti. Geti halifunguliwi PDD.
Oi oi.
Chukua mboga hiyo.
Shega mwanangu. Mboga ya bibi yako. Eti chukua mboga, chukue mboga kirahisi namna hiyo. Kikatanya changu nimekitunza bibi wewe, mshenzi wewe. Kitundu.
Niambie.
Tena mimi nakwambia koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Si utaki ustaa.
Ushakuwa star wewe.
Toka zako huko, nifungulie geti niondoke mimi.
Huo utakuwa ni usumbufu sasa Queen Darleen.
Usiniite hilo jina.
Wewe hapo Queen Darleen, huo ni usumbufu Queen Darleen, haiwezekani wewe umenitoa jikoni, nimekuleta hadi huku ukutane na PDD. Leo nimekuingiza chobingo,
Unanisumbua tena nikufungulie geti. Geti sifungui mjomba.
Wewe nifungulie geti we.
Ah, fuvu kuwa star mwanangu. We ni superstar.
Yeah, kashakuwa superstar wewe.
Superstar ni we mie? Haiwezekani. Haiwezekani mwenzangu. Usuperstar huo wa kusafishwa kichuja kande mie siutaki. Nifungulie geti. Kweli mimi nilikuwa nataka kusapotiwa kimziki, lakini mifumo niliyoikuta huku sijaikubali. Hii mifumo siyo hii. Mifumo sio kivipi mjomba? Mimi nikwambia mifumo iko shega fresh kabisa na system zote ni za kwangu na zimiliki mimi. Ndio maana nimekuahidi kwamba mwaka huu kwanza una rozi rozi ya mwaka wa mbele kabisa, alafu pia Grammy ya kwako. Mungu akupe nini baby boy? Sasa nisikilize mjomba, hiyo rozi rozi ya mwaka wa mbele kabisa kampe bibi yako, na hiyo sijui Grammy ambayo mimi unataka kunipa, sijaimba, sijatoa ngoma yoyote ile, wala sio star, yani nipate kwanza nicheke kidogo jamani. Kampe babu yako hiyo Grammy, mimi yako sitaki vya mdonyole. Usiongee sana maana tupo wawili tu ndani, geti lishafungwa ujue. Ah, mate, jaribu kunigusa nikurubutule vinyanyamshenzi mimi. Kitundu, nifungulie geti.
Oya. Nifungue.
Ah, dogo acha usifungue geti.
Wewe bwana fungua.
Kausha usifungue, huyu wangu kashaingia kwenye mtego.
Mtego wa bibi yako.
Ah, we siwezi kuruhusu atoke na huyu.
Fungua geti wewe.
Sam, nadhani ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu imeshafika. Leo hakuna mahali pengine utaenda kulala zaidi ya kwangu, si ndio?
I see, Dr. Martha, mbona unakuwa na haraka hivyo mpenzi wangu? Wakati unajua fika kabisa kuna mambo mengi sijayakamilisha. Natakiwa nirudi gerezani, kuna vitu vyangu nimeacha kule, halafu nikitoka kule ndo nifike nyumbani kwenu nikatoe posa na mahali.
Umeanza hivyo tena la Azizi. Ni vitu gani vinakurudisha gerezani jamani? Mimi mwenzako nimechoka kusubiri ujue. Kama ni nguo mimi nitakununulia nyingine Sam, tuondoke.
Hapana, wala sio nguo. Mimi nina nguo kibao nimeziacha nyumbani mpenzi wangu. Ila tu kuna kitu cha muhimu nimekiacha pale gerezani, itabidi nirudi chapu nikakichukue kisha nirudi nyumbani nikaongee na mjomba, nije naye nyumbani kwenu ili tumalize swala la mahali.
We ni muongo bwana Samu, unanidanganya. Ni kitu gani cha muhimu sana umekisahau?
Kweli mpenzi wangu, nimesahau kadi yangu ya benki pale na it is very important, we mwenyewe unajua.
Sawa mpenzi wangu, lakini leo hii nakwambia chonde chonde, fanya ufanyavyo Samu, lakini lazima niionje, lazima niilambe mbungo. Usiniangalie hivyo Sam, we nenda kachukua hiyo kadi yako, lakini weka akilini hili swala kwamba leo lazima uimong'onyole.
Mke wangu, hilo nalo ni swala la kufikiria kweli. Badala ya kutoa jibu wewe unatoa macho. Huyo bwana ametuambia hivi, tuongee na wewe. Kama utakubali aondoke, yeye ataondoka. Kama utakataa, basi yeye ataendelea kubaki. Sasa mimi kama mume wako, huyu kijana hapa mimi sitaki kumuona, mwambie aondoke.
Vivian, usitake niondoke, tamu yako. Oh Viviano. Oh Viviano. Ai, oh Viviano. Ai mama. Oh Viviano. Oh Viviano. Mama we. Ai Viviano. Kwa utamu huu, kwa utamu huu, kwa kweli mimi siko tayari kuruhusu huyu kijana aondoke. Kama ataondoka basi nitaondoka naye.
Unaongea nini we mke wangu?
Nitaondoka naye huyu.
Sasa unaondoka naye kwenda wapi?
Kokote pale chobingo.